Anasema yatimizwe au pasta akasema ngoja aje kwenye kibali.
Nimefika.
Sawa, basi wakati huu hebu ngoja tufanye hivi. Sawa, bila shaka sasa Filbert yuko hapa. Wimbo ndio huo ambao tunaenda kusikiliza. Filbert, unaanza hivyo ete?
Haya ni mapenzi.
Aha, sasa tunataka ile vocal ya live. Ehe, unasema tunaenda live afu tunaenda ile yako. Sawa, msikilizaji, bado tuko hapa, tuna dakika chache lakini tunaenda kumsikiliza angalau kidogo tu tumsikie.
Injili, nimefika hapa kwa ajili ya ibada kubwa siku ya kesho inaitwa Cheka na Gospel. Yeah, so
Kwa kuongezea jamani, mimi ni mama yake, kwa hiyo ni mwanetu, ni mwanetu kabisa.
kabisa kabisa
Sawa Filbert, twende live alafu tutaiachia hii.
kabisa. Kuna wakati moyo ulichoka, hata mwili wangu ulicho, nikasema Mungu uondoe mkono wako usinileme, na utisho wako kwangu usinitie hofu. Kosa langu na dhambi zangu ni nini? Niambie uovu wangu nitubu. Mbona umeruhusu haya mabaya yanipate yaniumize moyoni?
Asante sana. Sasa twende pale kwenye kiitikio sasa, ili Pastor sogea kwenye maiki tuanze kuitikia.
Yes. Okay.
Ehe, twende pale.
Kumbe ni mapenzi yako, kumbe ni mapenzi yako, kumbe ni mapenzi yako yanatimizwa.
Enzi yako ya ni mapenzi yako, yametimizwa.
Kumbe ni mapenzi yako, mapenzi yako, kumbe ni mapenzi yako, oh, kumbe ni mapenzi yako, mapenzi yako Bwana, ni mapenzi yako, oh, na na na.
Yako. Sogea kwenye maiki mapenzi yako, kumbe ni mapenzi yako yanatimizwa. Kumbe ni mapenzi yako, kumbe ni mapenzi yako, kumbe ni mapenzi yako yanatimizwa. Asante sana, asante sana.
Yes.
Sawa, neno lako sasa kwenye tamasha kesho Filbert.
Watu wasikose, wafike mapema kabisa, kwa sababu ninaamini Biblia inasema kwamba furaha ya Mungu ndiyo nguvu zetu. Kwa kama Mungu anatufurahia, kwa nini sisi tusiwe tuna nguvu ya kuja kumtukuza?
Ndio. Amen.
Yes, lakini pia Biblia inasema kwamba moyo uliochangamka ni dawa. Kwa hiyo tuje tucheke, tuje tumwimbie Mungu, tumwabudu Mungu, vyote vinaenda kwa pamoja.
Okay. Amen.
Sio vya kidunia, ni vya kimungu kabisa, kwa sababu moyo uliochangamka ni dawa.
Amen.
So tukicheka, tukifurahi, tukamsifu na kumwabudu Mungu, basi kuna namna Mungu atafungua mbingu na tutapata majibu yetu.
Amen. Amen. Kuna magonjwa mengine ambayo hatahitaji hata dawa, kucheka tu automatic utakuta umepona.
Yeah. Kabisa. Yeah. Lakini kucheka kwenye uwepo wa Mungu kama kesho.
Sawa. Amen. Amen.
Yeah.
Okay. Kucheka kwenye uwepo wa Mungu utakuta umepona magonjwa yako ambayo yanakusumbua.
Oh yes. Kabisa, kabisa. Yeah.
Wakati mwingine unaenda hospitali unaambiwa ugonjwa hamna. Kesho ukienda ukiimba, ukicheza, ukifurahi, basi utakuta mambo kwisha kabisa.
Kwisha, kwisha kabisa. Yeah.
Sawa, karibu sana ndugu yangu hapa pembeni, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili pia na yeye tusikie voko lake hapa. Jina lako umesema, turudie.
Asante, naitwa Baraka Anton.
Baraka Antoni. Karibu sana Baraka.
Nashukuru, niko hapa tu kuwakaribisha watu wa Tunduma kwenye ibada nzuri ambayo imeandaliwa na watumishi wa Mungu hawa siku ya kesho hapo Staples kwa Michael.
Ndio. Amen.
Na siku ya kesho watamwona Mungu, na nafikiri wale wenye shida na matatizo mbalimbali watafunguliwa.
Amen.
Tunajua wakati fulani ukiwa unacheka kama alivyosema, moyo uliochangamka ni dawa, unapona.
Ndio. Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo ni muhimu kabisa watu wafike pale, kwa sababu kwa kweli maandalizi ni mazuri.
Ndani ya uwepo wa Mungu.
Yes, kama mtu hana tiketi achukue tiketi mapema kabisa.
Sawa. Amen. Wimbo wako twende tuimbe pamoja, tukusaidie tu, muda wetu unatukimbia.
Wakati wa Mungu ukikujilia, jiwe ugeuka na kuwa barafu. Wakati wa Mungu ukikujilia, jiwe ugeuka na kuwa barafu.
Wakati wa Mungu yakimbia, uwe ukigeuka na kuwa baraka. Na kuwa barafu.
Yes, yes, yes.
Sawa. Wimbo huu uko hapa.
Yes, uko hapo.
Okay, sawa. Basi nitautafuta hapa. Jamani, muda wetu unatuishia na wakati huu sasa sema neno mchungaji, alafu tumalize tuondoke.
Ya, niseme tu watu wote wakaribie, na tiketi bado zipo, zinapatikana pale SB Mpemba pale, lakini Kisimani kwa MC Ndelwa. Lakini kwa wale ambao wako mbali na maeneo hayo wapige simu tu namba 0753 81 27 39.
Tiketi itawafuata walipo au tutawatunzia. Yes.
Sawa, bila shaka umemsikia mchungaji na namba ya simu hiyo tumeitaja hapo mwanzoni, na akasema kwamba atakufuata ulipo, ukimpigia basi atakufuata ulipo. Tafadhali ufanye hivyo ili mambo yawe mazuri. Jamani, moyo uliochangamka ni dawa, tukiwa kwenye uwepo wa Mungu, uweponi mwa Mungu. Sawa, asante sana msikilizaji ambao umekuwa pamoja nasi, na Filbert tayari amekwisha kuingia ndani ya nyumba, ndio usipange kukosa. Na wakati huu basi tukuache na huyu Filbert anakuambia kumbe ni mapenzi yako yanatimizwa.
Oh, yes.
Si tulikuwa tunasema yanatimizwa, yametimizwa, kumbe yanatimizwa.
Yeah.
Pastor, tulishike hiyo. Yanatimizwa. Ulikuwa pamoja na mimi Teddy Mkuga, mtoto wa Masala. Panapo majaliwa tena, kwaheri.
Kuna wakati moyo ule.